Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa. Nimesimama hapa kwa mujibu wa kanuni ya 54 ya jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Spika, ni kuhusu vitendo vinavyoendelea hapa nchini vya baadhi ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kukamata wananchi, kuwaweka ndani pasipokuwa na sababu ya msingi. Mheshimiwa Spika, jambo hili linahatarisha haki za binadamu. Na Mheshimiwa Spika, jambo hili mfano limetokea pale jimboni kwangu, Mheshimiwa Spika, tarehe 26 Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilombero.
Mheshimiwa mbunge, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, kuna hoja inaletwa hapa sasa, ili mjue kama mtaunga mkono amuungi mkono, lazima msikilize. Ndio maana wengine mnasimama kabla hujasikia, alafu unakuwa hujui umeunga mkono kitu gani. Mheshimiwa,
Asante Mheshimiwa Spika. Mnamo tarehe 26 mwezi huu wa nane, mwezi huu wa nane, Mheshimiwa DC akiwa kwenye ziara yake kata ya Mbingu kijiji cha Chiwachiwa, akienda kusikiliza mgogoro wa ardhi baina ya msitu wa hifadhi wa TFS na wananchi wa kijiji cha Chiwachiwa. Akiwa katika mkutano wa hadhara, Mheshimiwa Spika, diwani alileta hoja ya kwamba Mheshimiwa DC, hapa tunahitaji tu verify mipaka, wananchi wanaamini bado wako kwenye eneo lao sahihi. Hoja hii ilimpelekea Mheshimiwa DC kusema unaniharibia mkutano, kamata ndani mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na baadhi ya wananchi 11 mpaka sasa ninavyozungumza wako ndani. Mheshimiwa Spika, vitendo hivi vya Mheshimiwa DC, na inasemekana wakati wa mkutano wa hadhara alipokea simu ya mkuu wa mkoa na akaiweka loud speaker. Kwa hiyo maelekezo ya mkuu wa mkoa na DC wakakubaliana kukamata hao watu wote 11 wakiwemo watu wanne, Mheshimiwa diwani, lakini pia na mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata na mtendaji wa nini wa kijiji. Mheshimiwa Spika, vitendo vya Mheshimiwa DC vimekuwa vya kawaida. Akienda kwenye mkutano wa hadhara, Mheshimiwa DC anakwenda na kamati ya ulinzi na usalama. Wananchi hata kutoa hoja yao hawawezi, Mheshimiwa Spika. Lakini cha ajabu zaidi, amekuwa akikamata viongozi mbalimbali. Ishaitokea kata ya Utengule alikamata mwenyekiti wa CCM kata na mwenyekiti wa kijiji akaweka ndani siku 6. Nilivyomuomba aliwatoa. Sasa kama watu wana makosa, na kwa kweli Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada za Mheshimiwa Rais kuunda tume ya haki jinai na waraka mkuu wa utumishi wa umma namba 1 wa mwaka 2023 uliotolewa tarehe 30 Oktoba 2023, Katibu Mkuu Kiongozi alielekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, alitoa katazo kuhusu matumizi ya madaraka ya ukamataji wa watuhumiwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa sana katika kusimamia misingi ya utawala bora na haki za binadamu nchini. Lakini baadhi ya wakuu wa mikoa namna hii, wakuu wa wilaya namna hii wamekuwa wakimkosea Mheshimiwa Rais, wakimchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi wake. Mheshimiwa Rais, jambo hili ili likome nchi nzima, kwa kuwa limekuwa likitokea baadhi ya mikoa, sio tu Morogoro. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja, waheshimiwa wabunge mliomo ndani mniunge mkono. Asante.
Waheshimiwa wabunge, bado muda wa kuunga mkono hoja. Waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za kudumu za Bunge zinatoa fursa kwa mbunge yeyote ambaye anaona kuna jambo limetokea kwenye jamii ambalo haliwezi kufanyiwa kazi kwa utaratibu wa kawaida kuweza kusimama kwa kutumia kanuni ya 54 na kuliomba Bunge liache shughuli zinazofanya liweze kujadili jambo la dharura. Sasa ili kuweza kulipa nafasi Bunge ya kujadili jambo hilo na kutoa mazingira ambayo tunaweza kuwa kila siku kuna jambo la kulijadili, basi kanuni yetu ya 55 imeweka masharti ya jambo linaloweza kukidhi kwamba ni la dharura. Waheshimiwa wabunge, jambo alilolisema Mheshimiwa mbunge wa Mlimba, Mheshimiwa Kunambi, Kwa maana ya kukamatwa hao watu 11 anaowasema wamekamatwa, ni jambo la hivi karibuni. Lakini kwa maana ya huu utaratibu wa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na mazingira fulani hivi, mawaziri kuwaweka watu ama kuagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuwakamata watu ni vitu ambavyo vimekuwepo. Kwa hiyo sio jambo jipya, na kwa hivyo sio jambo ambalo limetokea kwa dharura, kwa sababu limekuwepo, na kwa sababu ni jambo ambalo liko kisheria, na hii sheria imetungwa na Bunge. Sheria hii imetungwa na Bunge jamani, hata kama we hukuwemo humu ndani, imetungwa na Bunge. Kwa hiyo sheria hii imetungwa na Bunge. Sasa utekelezaji wake, maana yake utekelezaji wa hiki kifungu au wa sheria hii ndio ambayo changamoto anaizungumzia Mheshimiwa mbunge. Sasa kwa sababu jambo hili si jambo jipya, kwa hivyo siwezi kuita kwamba ni jambo la dharura, isipokuwa kwa changamoto aliyoisema mbunge, serikali ipo humu ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa ndani, na jambo hili amelizungumza kwa kirefu kabisa. Basi huyo DC mkuu wa mkoa, hebu tufahamu kwamba changamoto iko wapi, kwa sababu tukiishia kujadili hapa ndani tutatoa maelekezo gani kwa serikali? Kwa sababu sheria tumeitunga ili iweze kufanya kazi, lakini kwa mazingira ambayo itekelezwe bila kukosea haki za wale wanaohusika, na itekelezwe kwa namna bunge ilivyotaka, kwa sababu bunge imetoa nafasi hiyo kwa hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kufanya hivyo pale ambapo wanaona huyu mtu ambaye wanaagiza akamatwe anahatarisha usalama wa wale watu walioko pale, ama yeye mwenyewe usalama wake unahatarishwa akiachwa uraiani. Sasa kwa sababu bunge halina uwezo wa kujua kwamba mazingira yaliyotolewa hiyo amri yalikuwa ni kwamba kuna hatari kwa hao waliokamatwa, wanataka kupigwa pengine na wananchi, ama wao wanataka kuwadhuru wananchi. Kwa hiyo mazingira, kwa sababu hatuyajui, tukiishia hapa kujadili, na sisi tukijadili humu ndani lazima tufikie mahali ambapo tutafanya maamuzi. Sasa ili bunge liweze kujadili hoja na kufikia mahali ambapo tunaweza kufanya maamuzi, lazima bunge liwe na taarifa hizo za ziada. Mheshimiwa mbunge hoja yake ni kwamba hao watu wamekamatwa na wako ndani, na kwa maelezo aliyoyatoa yeye anaona utaratibu wa kisheria haujafuatwa, na kwa sababu bunge halina nafasi ya kujiridhisha na hayo mazingira, basi Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, jambo hili lifanyiwe kazi. Mbunge amezungumza kuhusu wananchi ambao wamekamatwa. Ikiwa ziko sababu, basi likishafuatiliwa mbunge ajulishwe kwamba ziko sababu kwa nini hao watu wamekamatwa, kama hayo mazingira ni yale ambayo yako kisheria. Pungufu ya hapo, kwa kweli hili alilolieleza Mheshimiwa mbunge, itabidi pengine ile sheria sasa sisi kama bunge tuitazame upya, kama inaleta changamoto kwenye utekelezaji wake. Kama inaleta changamoto kwenye utekelezaji wake, nia ya hii sheria haikuwa mtu kuonyesha nguvu alionayo ya kuagiza polisi kamata huyo, hapana. Nia yake ilikuwa ni hiyo ambayo nimeshaieleza, sina haja ya kuirejea. Kama hicho sicho kinachofanyika, basi kuna haja ya kuitazama upya sheria hii ili kuondoa huo mkanganyiko wa viongozi kuanza kuogopwa sasa na wananchi, maana kila wakati sasa watakuwa wanaagiza huyu akamatwe, huyu awekwe ndani na mambo kama hayo. Na tumeshayaona haya yakitokea, hata mtu ambaye hana mamlaka kabisa, yani kwenye sheria hajatajwa, na yeye anasema kamata, weka ndani. Sasa hii haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili naomba ulifuatilie, alafu mbunge ajulishwe ni nini kinaendelea huko kwenye jimbo lake, kwa sababu wananchi kuwekwa ndani kwa kusema tu hoja hadharani haipendezi wala si jambo ambalo sheria ilikusudia kulifikia hivyo. Lakini kama kuna jambo lingine la ziada lililofanyika, basi Mheshimiwa Waziri Mkuu kisha lipata, mjulishe mbunge ili awe yeye na utulivu, lakini pia aweze kuwajulisha wananchi anaowawakilisha kwamba wale wenzetu ambao wako kule ndani sababu ni hizi. Asante sana.